Na mtazamaji wa K1 Media, karibu tena kwenye mazungumzo yetu haya. Huwa tunakutana hapa tunazungumza kwenye Behind the Score, huwa tunaangazia mambo kadha wa kadha, na leo tena kwa mara nyingine imekuwa bahati kukutana naye Julius Kompania maarufu kama Beast. Namtambua kwa jina hilo kwa sababu ya kile ambacho anacho kwenye akili yake. Tunazungumza hapa juu ya kile ambacho kimefanywa na Simba Sports, Simba Sports Club ama klabu soka ya Simba, wekundu wa Msimbazi hawa wameendelea kung'ara katika mashindano ya kimataifa. Weekend hii wamepata nafasi ya kufuzu hatua ya nane bora kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu wa 2024 2025. Si kitu kipya kwao, na mimi imenifanya nikutane naye Julius nimuulize maswali machache tu kuhusiana na Simba Sport. Ni kweli kwamba ndo timu pekee ambayo imejipambanua kiuwezo katika mashindano ya kimataifa? Wao wanafanikiwa wapi na wengine wanakwama wapi kwenye eneo la consistency ama mwendelezo? Simba wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufika hatua hizi ambazo imekuwa ikifika. Julius, mambo vipi bana?
Bana, mambo poa, mambo.
Weekend ilikuwa ya moto sana. Tumeshuhudia vilabu vyetu vya Tanzania Simba na Yanga vikipeperusha bendera, kimoja kikiishia hatua ya makundi, kimoja kikiendelea, ambao ni Simba Sport, na ndo msingi wa mazungumzo yetu bana.
Ndio.
Simba wamekuwa wakali wa hizi kazi, wanawezaje? Mbona wenzao wanashindwa kwa namna moja ama nyingine kukop na kile ambacho Simba imekuwa ikikifanya?
Simba imechukua uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano ya ngazi za kilabu Afrika kwenye eneo la Champions League, yani klabu bingwa pamoja na huku shirikisho ambako sasa wao wapo. Uzoefu wao unarudi nyuma kuanzia mwaka wa msimu wa 2018 19 ambako walikuwa wameingia robo fainali kwa mara ya kwanza na mwisho wa siku wakatolewa na TP Mazembe. Lakini msimu uliofuatia, msimu wa 2019 20 walitolewa raundi ya awali kabisa. Kama unakumbuka wakati ule wa UD Songo alitoka 0-0 kule Msumbiji akaja kushinda pamoja moja, Miquissone anapiga foul anaweka. Kwa hiyo Simba akatoka awamu nani raundi ya awali. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa habari ya uzoefu, msimu wa nyuma umefika robo fainali, msimu unaofuatia unatoka katika raundi ya awali. Hili jambo limewakuta pia Yanga kwa wakati huu. Maanake ni nini? Msimu uliopita wamefika robo fainali, msimu huu kwenye klabu bingwa wameishia kwenye makundi, hawakuishia raundi ya awali kama ilivyokuwa Simba. Kwa hiyo Simba katika misimu sita ameingia robo fainali mara ngapi? Mara nne. Wapi? Huku kwenye klabu bingwa, lakini ameingia robo fainali mara moja kule wapi? Kule shirikisho. Kwa hiyo tunaona kinachoendelea hapa ni uzoefu wa Simba hasa kucheza mechi za nyumbani. Kwa hiyo Simba ameonyesha kwamba yeye ni mzoefu na amejifunza kwenye series ya hizo round zote alizoingia kwenye mashindano ya vilabu hapa Afrika na ameprove kwamba anaweza kutoka hatua za awali kwenda kwenye makundi pia robo finali, anakwamia hapo, anarudi tena nyuma kujipanga kwa misimu inayofuatia.
Msimu huu walianza kwa kusuasua, kwa maana ya ndani ya pitch hawakuwa aggressive kwa kiwango hicho, na watu wengi hawakuwa wanawapa nafasi ya kung'ara ama kufika huko walikofika, lakini taratibu unaona kama wanacheza kimalengo, wanachanganya, na leo wamefanikiwa kufikia hatua hii, hata katika nyakati hizo ambazo watu hawaoni kama wakiwa bora sana ndani ya uwanja, lakini wanafanikiwa.
Ndio.
Ndio maswali yanakuwa mengi hapo ukilinganisha na wenzao, kikosi kikubwa kabisa, wachezaji nyota wenye uzoefu mkubwa kabisa, lakini wameshindwa. Ndio zile sasa mambo ya mpira wa miguu ulivyo na maajabu yake na matokeo yake yale matatu mnayosema nyewe wachambuzi, au bado kuna sehemu ambayo credit inakuwa kubwa sana kwa upande wa Simba?
Ndio. Nadhani mashindano ya vilabu Afrika yana mambo mengi kidogo. Mbali na kwamba kuna wachezaji wazuri uwanjani, lakini mipango hasa kimkakati kwenye kutoka benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi, uzoefu unaamua sana hizi mechi unazicheza vipi, sio? Haitoshi tu kuwa na kikosi ambacho kina wachezaji nyota, umekusanya nyota pale ndani. Haitoshi kuwa una benchi la ufundi au kocha mzuri, lakini pia mikakati ya nje ya uwanja, hasa kwenye eneo la kupanga karata zako vizuri linaamua sana. Kwa hiyo nadhani Simba wamechukua hilo eneo, kama nilivyokuambia, ilikuwa ni kwao ni uzoefu, wameweza kulitendea haki, wamejifunza vizuri namna ambavyo wanaweza wakacheza mashindano ya vilabu Afrika. Wanawekeza, uwekezaji ni mzuri kwa level yetu kama nchi, lakini nadhani hatua hizi zote mpaka kufika robo fainali, sisi kama nchi sio kiwango tena cha kujipima.
Kwa sababu tayari Simba amefika hapo mara kadhaa. Yanga alitoka shirikisho, alifika mpaka wapi? Alifika kucheza fainali. Kwa hiyo nadhani kwa nature ya uwekezaji wetu kama nchi kwenye mpira, robo fainali sasa hivi sio kiwango cha kujivunia. Tunatamani kutoka pale kwenda mbele zaidi, lakini kikubwa, kwa sababu unaongelea habari ya Simba, Simba huo uzoefu walioupata unaunganisha sana, au sio? Namna ambavyo wao wanaweza kucheza hii michezo. Uzoefu kwa level ya viongozi, uzoefu kwa level ya benchi la ufundi pamoja na timu waliokuwa nayo, lakini historia kwa ujumla wake wanafahamu sisi tunachukulia wapi pointi zetu kuelekea mbele ya mashindano.
Kwa fakti hizo ambazo umezizungumza, ni sahihi tukisema na kukiri hadharani kwamba Simba ni darasa tosha kabisa linapokuja swala la mashindano ya kimataifa kwa vilabu vya hapa ndani?
Ndiyo, sio tu hapa ndani, mpaka Afrika Mashariki Simba anatoa somo kwenye eneo hilo. Eneo la kwamba unapaswa kuwa na mtu wa aina gani, unapaswa kujipanga vipi ukiwa nyumbani na unapaswa kujipanga vipi ukiwa away. Hii michezo inacheza kimkakati sana, sio tu kuwa na nyota nipige pasi nipige chenga nifanye nini. Hapana, unataka nini kwenye kila mechi. Kwa kila mechi moja inakuwa ina kiwango chake cha maamuzi. Kwa hiyo ukicheza vibaya utajikuta mwisho wa siku unakuwa na pressure na unashindwa kufikia malengo ambayo mmejiwekea kama club. Kwa hiyo Simba ni kioo kwenye mashindano ya vilabu Afrika, hasa hapa Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo wanajipanga kuanzia mwanzo raundi za awali mpaka kufika hapo wanakofika.
Okay, umewatazama Simba sasa wakicheza kwenye hatua hizi ambapo mpaka imefika hapa, umetazama vilabu vingine ambavyo ni washindani wenzao kuelekea katika hatua hii ya nane bora, na kikosi hiki hiki na ubora huo huo unaosema na mbinu zao hizo hizo na darasa hilo hilo ambalo tunapaswa kuliiga ama vilabu vingine vinapaswa kuliiga, unaiona wapi Simba msimu huu?
Na kama Mungu atajalia na watacheza watachanga karata vizuri. Kwa utofauti kati ya makundi na robo fainali ni kwamba makundi una mechi za nyumbani tatu na za ugenini tatu. Kwenye hatua hiyo waliofika sasa hivi una mechi mbili tu ya kucheza, ugenini moja na nyumbani moja. Kwa hiyo ni tofauti sana na unavyocheza kwenye makundi. Sasa nadhani Simba hii hatua wameifika sana mara nyingi na wanakwamia hapa kwenye shirikisho pamoja na huku club bingwa wanafika hapa ndipo wanapogota. Nadhani wenzetu wanatuzidi kwenye eneo dogo sana, kwenye eneo la kucheza michezo ya knockout. Sasa Simba nadhani wanapaswa kujipanga vizuri, wana squad nzuri ambayo inazidi kuunganika, wana kocha ambaye sio muoga, anabadilika kila game, anaweza kuapproach mechi kwa mechi. Nadhani akijipanga vizuri kwenye hatua hii akacheza mechi yake moja vizuri ile atakayoanza kule away, sababu yeye anaongoza kundi, anaweza kufanikisha malengo ya kutoka kwenye hii hatua kuelekea mbele zaidi kwenda nusu fainali au kuvuka mpaka nusu fainali. Wamepambania sana kuwa nafasi ya kwanza. Ni kweli unakuwa nafasi ya kwanza unakutana na mshindi wa pili kwenye kundi jingine. Hii haimaanishi kwamba yule kule ni dhaifu, hapana. Nadhani nakumbuka Simba aliongoza kundi la Al Ahly hapa, au haja kutolewa na Kaizer Chiefs ambaye alikuwa ni wa pili kwenye kundi C. Kwa hiyo knockout stage hii hatua ya mtoano ina namna ambavyo inachezwa na Simba wamegota hapa mara nyingi sana. Nadhani wana somo la kujifunza, na kwa sasa hivi nadhani kimkakati wamekwisha panga namna ya kuweza kwenda kucheza. Ingawa draw tuifahamu watakutana na nane, lakini naamini kwa timu jinsi ilivyo kwa sasa hivi imejipata, inaendelea kuonesha progress nzuri, na naamini kocha Fadlu atakuwa amekwisha weka mkakati na mbinu kucheza mechi hizo mechi mbili hizo dakika 180 ili kutoka kwenye hatua kwenda hatua inayofuatia.
Mpaka sasa ilipofika na inakoelekea, nani tunaweza tukampa nyota tano za uhakika kabisa kwamba ni chachu ya mafanikio haya ya Simba msimu huu katika mazingira ambayo imeanza msimu ikiwa ni kasuasua, lakini leo hii tunaizungumza Simba ambayo ni wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa?
Nadhani kocha Fadlu anaweza akawa ndio nyota kwenye mafanikio ya klabu ya Simba. Kumbuka wameingiza maingizo mapya mengi sana, na yeye alikuwa anaongelea habari ya kujenga timu pamoja na viongozi pia. Nadhani hata mashabiki wasingekuwa na deni kubwa kama ingeshindwa kufika hapo, lakini katika muda mfupi ambao alikuwa anasema anajenga timu ameweza kupata watu wanaweza kumsaidia kwenye timu. Angalia ubora wa huyu mwalimu upo kwenye maeneo kadhaa. Kila mechi anakuja na approach tofauti, anakuja na mbinu ya kupambana na hiyo mechi husika. Amefanya rotation kubwa sana, mbali na kwamba ana kikosi cha kawaida kwa mtazamo wa kawaida, lakini anaweza kupata kilicho bora kwa kila mchezaji ambaye anampa nafasi, sio? Unakumbuka mechi ya kule Uarabuni, Na Constantine ambaye na Bravos ambao walitoa draw. Nani alitegemea Chasambi atakuja kwenye kikosi na kufanya mabadiliko? Katika hali ya kawaida huwezi kugundua hilo. Kwa hiyo kocha amekuwa ni kocha ambaye anajaribu kila mbinu yake na anajiamini na anathubutu kwamba mbinu hii kwa timu hii inaweza nikafanikiwa. Kwa hiyo so far nadhani nyota wa timu hii namba moja ni yeye mwenyewe kama mwalimu, lakini nyota namba mbili naweza nikasema uzoefu wa timu au sio kwa ujumla wake, yani experience ambayo Simba inayo kwenye mashindano ya kimataifa, sawa, inaweza ikaongeza kitu kwa mwalimu Fadlu. Anafahamu kwamba nyumbani tunachezaje na ugenini tutacheza vipi, lakini yeye ana mbinu na anathubutu sana. Kwa hiyo hawa player wawili, yani yeye mwenyewe kocha pamoja na uzoefu wa timu aliyokuwa nayo, nadhani inamsaidia sana kuweza kufanikisha malengo ambayo timu inajiwekea.
Yeah, wanasema the more we grow the more we expect. Kadiri ambavyo tunakuwa ndivyo kadiri ambavyo tunatarajia. Kwa nyota wazawa kwa maana ya Watanzania, Simba inaenda hatua ya nane bora. Tuliona Yanga msimu miwili iliyopita walicheza hatua za juu kabisa, na tuliona nyota wa Kitanzania waking'ara kwelikweli, na hata msimu huu tumeona wengine wakiendelea pale walipoishia misimu iliyopita. Kwa Simba Sport tunaona ipi nafasi ya nyota wa Kitanzania katika kuendelea kupata uzoefu, kujipambanua hii kwa manufaa mapana kabisa ya timu yetu ya taifa, ukizingatia tuna CHAN hapa inakuja, tuna AFCON inakuja?
Nyota wazawa wameonyesha kitu kwa sababu kuna maingizo mapya kutoka hawa ni wageni kama tunaona pale kuna Mpanzu, kuna Ateba. Kwa Simba tunaongelea habari ya Simba hapo mbele, safu ya ushambuliaji, lakini bado Kibu Denis ameonyesha kwamba yeye ni nyota wa kutumainiwa sana. Msimu ulivyoanza alikuwa hayuko fit kwa sababu hakuwepo na timu kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ameonekana kwamba yeye ni mchezaji ambaye anasukuma zaidi ya mashambulizi na kuwa na hatari zaidi akiwa pale karibu na lango la wapinzani. Kwa hiyo hii inatoa ishara kwamba nyota wazawa wana sehemu kubwa sana kwenye mchango wa Simba. Bado tumeona kwenye maeneo ya fullbacks za Simba bado wanacheza wale wale wazawa ambao wako hapa ndani. Tumeona katikati Kagoma anaingia kusaidizana, sio? Kwa hiyo haya yote yanatoa ishara kwamba tuna nyota ambao kweli wakiweza kupewa nafasi na kuaminiwa wanaweza kuifikisha hizi timu zetu sehemu fulani. Kwa hiyo umuhimu wao ni mkubwa, na kama unavyosema habari ya CHAN na nini, wanaendelea kupata experience. Mashindano kama haya ya vilabu Afrika ni mashindano ambayo yanatoa upinzani mkubwa sana, yanakupima kama una nini kwenye ghala lako la silaha. Kwa hiyo tunaona wakina Kibu wanaonyesha, wana perform na tunaamini wakipata nafasi kwenye timu ya taifa kuelekea CHAN hapo mwezi wa 8 wataweza kusaidia kama nchi.
Naam, ni maongezi yangu na Julius Kombania maarufu kama Beast kwenye Behind the Score ya K1 Media. Naamini kuna kitu ambacho umekipata, naamini kuna namna ambavyo umepata uhalisia wa kile ambacho kinatokana na mafanikio makubwa ya Simba Sport ambayo imeendelea kuyaonyesha katika michuano ya kimataifa kwa uwakilishi wao hapa Tanzania. Asante na endelea kuifuatilia K1 Media. Ninakusihi sana pia usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, lakini kama kwa maana ya Instagram kule na Facebook, lakini zaidi Hot Pictures ambao ndo waratibu wa interview za namna hii, kiukweli nao wanafanya kazi kubwa sana. Tafadhali tembelea ukurasa wao pale Instagram, na kama unahitaji huduma yao pia una uwezo wa kuipata kwa uzuri kabisa. Mimi nimefikia mwisho, asante kwa kuwa pamoja nasi, endelea kuifuatilia K1 Media. Mimi ni Pasco Mwere, hadi wakati mwingine.